Mfumo wa BHS kazi yake kubwa hasa ni kuchakata mizigo ambayo inatoka kwenye counter pale chini. Ukishafanya drop off inapanda huku juu, inakaguliwa kuhakikisha kwamba ina meet zile standard za kimataifa za ukaguzi, kwa maana security checking. Sasa huu mfumo una level 5. Una level 5 za ukaguzi. Level ya kwanza iko pale chini. Kama mzigo unakuwa hauna tatizo, level hiyo inaweza ikaruhusu mzigo ukaendelea. Lakini kama unatilia mashaka mfumo wenyewe, then mfumo uta reject hiyo mizigo, kwa maana ya mabegi au mzigo wa aina yoyote ule, utaenda kwenye level ya pili na level ya tatu na level ya nne na ya tano. Ikifika level ya tano ni kwamba sasa huu mzigo labda tumegundua una matatizo, let's say una madawa ya kulevya au una pembe za ndovu au una vitu ambavyo haviruhusiwi au una wanyama ambao hawaruhusiwi kutoka nje ya nchi. Mwezi uliopita tu kwa kutumia mfumo huu, nadhani vyombo vya habari vilisikia, tulifanikiwa kumzuia raia mmoja wa kigeni ambaye alikuwa anataka kuondoka na ngozi ya chui. Ni mfumo huu ndo ulitusaidia kuona kwamba kuna kitu ambacho kinataka kuondoka lakini hakiruhusiwi kuondoka ndani ya nchi. Sasa nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan imewekeza sana kwenye mifumo kwenye airport zetu. Huu ni moja ya mfumo ambao pia serikali yetu inaendelea kuwekeza pesa nyingi sana kuhakikisha unafanya kazi, lakini hii inaboresha huduma zinazotolewa kwenye kiwanja chetu kwa mujibu wa viwango ambavyo vinahitajika kimataifa. Sasa nimesema kwa ukubwa huu mfumo kama mnavyouona, mfumo huu una uwezo wa kuhandle kwa saa moja mizigo 1800. 1800 kwa pamoja. Mfumo huu una uwezo ukachakata hiyo mizigo na kuiwezesha kuwa salama kuondoka na mashirika yetu ya ndege ya kimataifa. Lakini pia wana uwezo wa huu mfumo una uwezo wa kuhandle kwa dakika 2-3 mabegi zaidi ya 150. Sasa hii inasaidia nini? Hii mifumo inawezesha kwanza, kwenye kiwanja chetu cha kimataifa cha Julius Nyerere hatuna incidences za mabegi au abiria kuchelewa. Kwa nini? Kwa mfano, abiria wanatoka hapa wanatakiwa waende Marekani, connection yao let's say ni Dubai. Zile ndege zilizopo kule Dubai tayari ziko tayari kuondoka kwa muda ule. Kwa mfano Emirates akiondoka hapa saa 9, definitely masaa 4 5 lazima awe amefika Dubai. Akifika Dubai, yule mtu ana connect, anaenda kwenye let's say Marekani au sehemu nyingine. Sasa hii mifumo inatuwezesha kwanza, tuna reconcile taarifa za mizigo na abiria kufika kule kwenye uwanja ambao huyu mtu ana final destination, na ni kesi chache sana au zero sisi watu ambao wanapitia kwenye uwanja wetu wa Julius Nyerere wamefika kwenye final destination bila mizigo yao.